Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah ni mfululizo wa khutba ambazo tumekuwa nazo kwenye mwezi huu tukizungumzia kwa nini kupatikane kubabaika katika maisha yetu. Kwa nini tubabaike na sisi Mola wetu ni Allah? Ni katika jambo ambalo limekuwa ni maradhi makubwa kwenye zama zetu hizi, watu kuwa katika kubabaika na kupaniki na maisha. Lakini tumesahau kwamba jambo zima la maisha si jambo ambalo liko mkononi kwetu. Maisha yako mkononi kwa Allah Tabaraka wa Taala. Yeye ndiye anaendesha maisha yetu, bali ndiye anaendesha ulimwengu wote. Allah Tabaraka wa Taala, amri zote ziko mkononi kwake. Na halikuwa jambo hili la watu kubabaika na maisha ila ni katika mtego wa shetani ambao ameweza kuwawini wengi sana, kama tunavyokariri kusema waliokuja kabla yetu sisi walikuwa na hali ngumu za maisha. Wacha maswahaba, tufikirie mababu zetu, maisha yao yalikuwa ni ya chini sana, lakini walikuwa na umakinifu sana katika kuendesha maisha yao. Misikiti ilikuwa ndio nyumba zao, ibada ilikuwa ndio furaha yao, kiasi mpaka wakawa kwa tabia zao, hata wakitaka kupumzika waanze kuzungumza mazungumzo yao ya dunia. Misikiti ya zamani yote utakuta ilikuwa na vibaraza nje. Kuna baraza fulani nje ya msikiti, kwa maana akiwa atatoka ndani kuna mazungumzo ya nje, atakaa pale karibu ya msikiti. Hawataki kuwa mbali na msikiti, kwa sababu nyoyo zao zilikuwa zimemakinika na imani kwamba sisi kupitia hapa ndipo kwenye utulivu. Kinyume na sisi leo, misikiti ndio yatupa tabu. Misikiti ndio sehemu ambayo unaona unajifunga. Swala hii ya Ijumaa taimu imefika na mtu afikiria sasa amsikie khatibu ndio aende msikitini. Na hali kumbe utakapokwenda msikitini baada ya khatibu amepanda mimbar, wewe huko kwenye usajili wa faili la Ijumaa siku ile. Malaika kuanzia saa 1 wanabaki katika milango ya msikiti wakisajili kila anaingia, na malipo kuanzia watu watapata kama aliotoa sadaka ngamia, mwingine ng'ombe, itafika mpaka yai. Lakini khatibu akipanda, malaika wanafunga faili zao. Ina maana ukija baada ya khatibu amepanda mimbarini, wewe huko katika walokwenda kuhudhuria swala ya Ijumaa. Ni hasara ngapi? Lakini kwa kubabaika kwetu na dunia imekuwa wangojea khatibu apande ndio wewe uende, na kumbe unafanya kazi bure kabisa. Waonaje uende benki wakati wenyewe washafunga? Utafaidika na nini? Huduma gani utakayoipata uende kwenye ofisi, wenye ofisi washaondoka, hakuna huduma. Lakini haya yote yameletwa na sisi kutojua lengo letu katika dunia. Allah ametuletea dini. Kwa nini dini? Kwa nini wakaletwa mitume? Mitume wamekuja kufanya kazi gani? Lisaadati darain. Mitume wamekuja kuleta furaha na utulivu kwenye nyumba mbili. Mtu awe na furaha ya kudumu hapa duniani, awe na furaha, awe na saada, na akirudi kwa Mola wake awe na saada ambayo ni kubwa zaidi kuliko ya dunia. Subhanallah, kama hii ya dunia ndogo umeikosa, utaipata kubwa ya akhira. Lakini kama tunavyosema, huu ni mtego mkubwa wa shetani. Ulimwengu leo mzima tishio, hata hizo nchi unazozisikia zimeendelea, wakizungumza mikutano tofauti tofauti ni ya kutia watu hofu. Kuna mabadiliko sijui ya mazingira, hali ya hewa, kuna sijui Mporomoko wa uchumi, kuna tishio la vita, kuna nini, zote ni kumweka mwanadamu ajione hana wakati wa kufanya yanayostahiki, ana wakati wa kujikimu maisha yake. Na wallahi maisha yako biyadil khair, biyadihi alkhair, maisha yako yako kwa Allah, ndiye anayesema biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in. Khairi zote ziko kwa Allah, haziko kwako wewe. Huwezi kujiletea punje moja ya riziki kama haikuandikiwa. Mbio zote utakazokwenda, kama riziki haikuandikwa, punje moja ya riziki. Sasa hofu ikatiwa, alafu tukapewa na namna ya kupunguza. Sasa lazima ulimwengu ukubali mambo fulani. Ndiyo, mkikubali mambo haya, maisha yataweza kuwa rahisi, kuwe hakuna miko katika maisha. Wewe unayemjua Mungu na asiyemjua Mungu, nyote muishi sawa. Nyinyi hamjaliona leo kwamba nchi tajiri zilizokubalika kwamba ndio nchi zenye ufalme, hizi ndio zimekuwa duni katika ubinadamu. Leo nchi kama ya Uingereza inavyotambulika kwamba ndio nchi ya kifalme, lakini leo Uingereza inalazimisha, inaleta maisha wa raia wao wote wawe mashoga, wote wawe mahanithi, wanaume watoshane na wanaume, wanawake watoshane na wanawake, kiwe ni kitu cha kukubalika. Na ulimwengu mzima mmeshuhudia nyinyi vijana juzi, mkiangalia kwenye hii mipira, hizi vilabu vya mipira, kapteni lazima avae bendera ya uhanithi. Kila kapteni lazima avae bendera rangi ya rembo ile. Twamwita nani ile rembo? Ruta. Hii ndiyo bendera ya ulimwengu ya shudhudh, ya watu kuishi kwa jinsia moja. Kapteni yeyote wa klabu lazima avae hii, ili kule kuteza mpira awe hutangaza kwamba hii ndiyo njia jamani. Sasa mwadhania hapo kuna ulimwengu tena? Kuna ulimwengu gani tena? Kwa nini? Kwanza mumetiwa hofu, alafu muonyesha upotofu ndio utakaowasaidia, kinyume na Mungu anavyotuonyesha maisha mazuri kwa imani mzuri. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama, lau watu katika miji watamwamini Allah vizuri na wamwogope Allah, Allah atawafungulia milango ya baraka kutoka mbinguni na ardhini. Lakini leo ulimwengu wasema kupata baraka za maisha kukunjuka ni lazima asiwe Mungu. Ndiyo siku moja kule India katika miaka sitinati lilqarni almadhi, karni iliyopita, miaka sitinati ya 60, 1960s, wasema kuna watu walienda kwa mwanachuoni mmoja akiitwa Muhammad Yusuf, Sheikh Muhammad Yusuf, maarufu kitabu chake Hayatu Sahaba. Ameandika kitabu volume kadhaa za kueleza maisha ya masahaba. Aliendewa na delegation ya watu maarufu wakienda kwake wakimshtakia kwamba irtifa'ul as'ar wal ghala fahish, kwamba mabei ya vitu yamepanda sana, vitu vimekuwa ghali, hela imekuwa haina thamani. Mfano wetu leo sasa dola iko juu sana. Wakaenda kwa huyu mwanachuoni wakamwambia, tufanye nini sisi? Chakula kimepanda sana. Je, tuingie mabarabarani na nini na nini, tufanyeje? Akawaambia, kabla hamjaenda huku mnapotaka kwenda nyinyi, kwanza hebu niwaelekeze Mungu anapotaka, kwa sababu naamini anapotaka Mungu ndiyo kwenye faida kuliko kule mnapotaka nyinyi. Faqala lahum anna an-nasa wal ashya'a 'inda Allah Mithlu kaffatani almizan. Akawaambia wanadamu na vitu mbele ya Allah ni mfano wa mizani. Mizani ina sehemu sahani mbili, moja ya kuweka vitu, moja ya kuweka uzito, si ndio? Asema mfano wetu sisi watu na vitu hivi tunavyodai ni ghali mbele ya Allah tabarak wa taala, Allah na vitu na watu kwake ni mfano wa mizani. Fa idha irtafa'at qimatu al-insan 'inda Allah bil imani wal a'mali salihah, basi pale kitakapokuwa thamani ya watu mbele ya Allah, iwe Allah watu wake wawe na thamani kwake kwa ucha Mungu na kutenda amali nzuri kwa imani na matendo mema, qallat qimatul ashya, thamani ya vitu itashuka kiasi watu watakavyomcha Mungu, vitu vitakosa thamani. Lakini wa idha qallat qimatul insan, lakini thamani ya mwanadamu ikipungua kwa Mungu ikashuka, kwa maana akakosa ucha Mungu, akakosa imani, wakawa na matendo mabaya, irtafa'atil ashya, vitu lazima vitapanda. Ina maana ni mizani, ima nyinyi mujipandishe kwa Mungu vitu vishuke chini, au nyinyi mujishushe kwa Mungu vitu vipande. Alafu baada ya kuambia maneno haya akawaambia, na mujue katika maisha yenu msipiganie sana nyinyi kutaka vitu vishuke ikiwa nyinyi wenyewe mko chini. Kwanza jipandisheni nyinyi kwa Mungu, dhihirisheni imani yenu kwa Mola wenu kiasi utakavyokuwa unamwamini Allah vizuri, mnakuwa na imani kwamba siku ya Ijumaa, hapana, mimi siwezi kuingia msikitini saa 6:30, nitaingia saa 5 na nikose riziki, lakini Allah ndiye mwenye riziki, atanifungulia. Mungu atakupandisha na vitu vyote vitakuja kwako miguuni. Lakini wewe wajipangia kwamba hata Mungu mdhiki umbane taimu yake kwa ajili watakaopate vitu, basi wewe utashuka wewe na vitu vitakuwa juu yako wakati wote, utavikodolea macho na huwezi kuzifikia. Akawaambia, fa alaikum bijuhdi al-imani wal a'mali saliha hatta tartafia qimatukum inda Allahi tabaraka wa taala wa taqillu al-asar. Kwa hivyo badilikeni, toeni bidii, mutoe bidii zenu kwa kumwamini Allah tabaraka wa taala na kutenda matendo mema, vitu vitakuja chini baada nyinyi mshapanda juu, lazima hivyo vitu vitakuja chini, kwa sababu mwenye kusababisha maisha yabadilike si mwanadamu, ni Allah tabaraka wa taala. Na mabadiliko hayaji mpaka mujibadilishe nyinyi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka watu wenyewe wabadilike, na ndiyo mimi Allah asema aweze kuwabadilisha. Alafu akawaambia, wala tukhawifu nnasa min alfaqri fahadha min shughli shaitan, wala musitishie watu mkawatisha na ufukara kwamba hali ngumu, maisha mabaya, sijui nini nini. Asema hii ni shughuli ya shetani. Katika Qur'an aya 90 Allah anakwambia kheri ziko kwake, yeye ndiye mruzuku. Aya 90, aya moja tu shetani, inna shaitana yaidukum alfaqr, shetani ndiye anawatisha na ufukara, anakwambia ukifanya hivi utafilisika. Kuna kijana mmoja alikuwa akisoma chuo kikuu, asomea mambo ya accounts haya ya mahesabu. Akaja nyumbani, yuko nje asoma, akaja katika nchi za Kiarabu baada ya likizo. Alipokuja akafanya hisabu, akamsaidia babake, akaingia kwenye duka lake lile, Akaanza kumfanyia mahesabu, kuangalia auditing, akapata yule baba kila mwaka atoa friza moja kumpatia mjane mwanamke alofiliwa. Kila mwaka yule baba hutoa friza akamsaidia ili afanye biashara kila mwaka. Akamwambia baba, njoo hili duka, wajua kwa nini haliendelee? Akamwambia mimi naona laendelea, ni duka hili ndio nimeposa nikamuoa mamako, nimekuzaa wewe, leo uko ng'ambo wasoma kwa duka hili. Wanaambia haliendelee vipi? Kama haliendelee singekuwa limefungwa. Sema no baba, wewe hujui. Kulingana na mahesabu kwa mwaka wapoteza wewe. Friza mfano pesa ngapi? 100,000 hii. Kila mwaka 100,000, miaka 10 milioni 1 wapoteza wewe. Akamwambia napoteza vipi? Akamwambia inapungua, kwa sababu chochote kikiwa kitatolewa kinapunguza. Akamwambia hayo ndio uliyopata huko Amerika? Akamwambia sasa mimi nakuuliza, kule Amerika mbuzi wapo? Sema wako. Nyama mbuzi haikosekani sokoni? Asema haikosekani. Na mbwa? Asema wapo. Mbwa uliwa? Hawaliwi. Mbuzi na mbwa wapi wengi? Amwambia mbuzi ni wengi, manake uchinjwa kila siku na wako. Akamwambia basi ndio sadaka katika maisha yetu, kiasi unavotoa ndivyo. Ma naqasat sadaqatun min mali bal tazidu. Sadaka kwetu mwanangu Kiislamu, mtume wetu atuambia haipunguzi mali, ni kama wanavyochinjwa mbuzi na ng'ombe, na siku zote hujasikia kuna shortage ya nyama ya ng'ombe, lakini mbwa hawaliwi. Nani wengi? Na hawaliwi. Kwa hivyo shetani kazi yake moja ni hii ya kuwafanya watu wawe na hofu ya maisha. Mshakuwa na hofu ya maisha, thika yenu na muumba itakuwa chini. Hamna ile imani ya kuamini kwamba kuna Mola ndiye anaisimamia maisha yake. Kama huamini kwamba Mola hasimamii maisha yake, wewe utakwenda kuswali kwa ajili gani? Swala yote imebebwa na mambo mawili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa kama wewe waamini Allah hakusaidii chochote, ni wewe kwa juhudi zako utaswali nini? Takuwa hakuna swala. Hii ndiyo hofu, ndiyo kazi ya shetani anayoifanya katika maisha ya mwanadamu. Lengo kubwa ni kumtisha, na akaona mlango mkubwa wa kumtishia ni kumtisha kwa mlango huu wa ufukara. Allah akasema, inna shaitana ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Anawatishia ufukara, huku tuambiwa nchi uchumi umeporomoka, huku tuambiwa tukubali ushoga. Baada kwamba sisi tuna matatizo tumlilie Allah, tuambiwa tumuasi nani? Allah. Na ndio utakuta ulimwengu leo kitu hiki kiwe kawaida. Wazazi lazima tusimame kama wazazi wa Kiislamu. Ulimwengu unavyokwenda ni vita na Mola wake. Jaribu kusimamisha imani yako na moyo wako na nafsi yako. Wazazi wa kiume, chukueni jukumu la kujua kwamba watoto wetu wako hatarini. Tumeingiliwa kwa madawa ya kulevya. Imeonekana hapa hapatoshi. Dawa za kulevya athari zake zaonekana mapema. Akisha kutumia madawa huyu hajifai. Sasa atakuwa ni mtu, ni ofisa mkubwa, ni nani amebeba PhD, lakini jihanithi. Ulimwengu, yani vipi tutafanya Mungu asitambulike katika ulimwengu? Ni kazi ya muumini kudhihirisha imani yake kwamba mimi nina Mungu, inna ma'iya rabbi, mimi nina Allah. Na la kusikitisha katika jambo linalosikitisha katika jamii ya Kiislamu leo, majumba yetu yaendeshwa na wanawake. Hatari kubwa, wanaume tumewachia zimamu. Ile hatamu ya uongozi wa nyumba imekuwa ni nani? Ni mwanamke.
Shule ni atakaotaka mkeo, kila kitu ni mke wako, kila kitu ndio hivyo. Atakuonyesha faida 100 atakazozipata za kidunia, lakini iangalie mwisho akibatuhu, mwisho wake utakuta ni hasara. Waumini, hatuwezi sisi kuepukana na hasara kama tutauacha mfumo wa Kiislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hakuna budi, kama tutaondoka katika mfumo wetu, hasara ipo na sisi, na hatuwezi kubaki kwenye mifumo yetu ya imani kama tutakuwa viongozi wasimamizi, raia, wale wachungaji hawako sahihi. Zamani tulivyokuwa tukiona sisi katika miji yetu, mwanamke hata dukani pale hawezi kutoka bila ya buibui. Leo wanawake zetu waza kwenda Malindi bila ya buibui, au sio? Au sio? Ama si kweli jamani? Bila buibui halina kazi tena sasa. Huku ni mazoezi pole pole. Sasa ikiwa mama huyu mwenye wajukuu hutembea na dera lake mpaka Malindi, mjukuu wake atatembea na chupi. Lazima Waislamu tumefika mahali tujiulize, sisi ni nani, twataka nini? Lazima tujiulize, sisi ni nani, twataka nini? Sisi ni waumini. Kwa nini ni waumini? Ridha Allah, tunataka radhi za nani? Za Allah. Hatuna lingine, hakuna lingine linalohitajika jamani. Yote haya yanapita tu, lakini kitakachokusaidia ni utaondoka hapa na radhi za Allah tabaraka wa taala. Ni lazima nyumba zisimame vizuri, mitaa isimame vizuri, mji usimame vizuri, kwamba la, sisi kwa watu wetu tabia hizi hatuzitaki, kwa sababu litafanyika, mtaona si wenyewe wamefanya mara moja, lakini kuna watoto wetu wameliona, hawa watakuja kulifanya mwaka mmoja. Huku ni kuzoezwa maasia yawe kitu rahisi, ni kuzoezwa maasi. Angalia jamani, Qur'ani ukiichunguza yale mambo ambayo unayaona kwamba hapa duniani kama pombe ni haramu duniani, lakini akhira janna kuna pombe umeruhusiwa, tembo litakuweko ndani ya janna, Allah amelitaja. Lakini katika vitu vyote ambavyo hapa huwezi kuoa zaidi ya wake wanne, lakini akhira hurul aini utaletewa 70. Vitu vyote makatazo akhira vipo, ila mambo ya mavazi hakuna aya inayosema akhira watu watakaa uchi. Alaihim thiyabu min sundusin wa istabrakin, watu watapewa mavazi mazuri zaidi. Ina maana kwamba jambo la kujistiri ndilo jambo la msingi kiasi halikuletewa mabadiliko hata ndani ya pepo. Peponi mtu ataishi atakavyo, isipokuwa sitara lazima itakuweko hata ndani ya pepo. Amri hii itadumu. Vipi tuvue nguo sisi? Vipi umma wetu hautafautiani na wengine? Nini tunachotafuta? Kwa hivyo, wapenzi waumini, dharura ya maisha yetu sisi ni kuitafuta saada, kama ninavyokariri maneno yangu kila mara, tutafute furaha ya kudumu, na saada haipatikani hapa duniani ila kwa wewe kumridhisha Mola wako Allah tabaraka wa taala. Mambo ya matatizo ya maisha ukiyaona yamekubana, mwanachuoni mmoja asema matatizo matatu yakija, angalia mambo matatu uko nayo. Tatizo la kwanza, idha btulita bihubbi shahawati, unapoona kwamba wewe maisha yako ni mtu wa shahawa nyingi, kufuata shahwa, hawa za nafsi, leo vua nguo wavua, leo vuta bangi, leo kula hivi. Ukitaka kurekebisha tatizo hili, jilazimishe na swala mzuri. Ukiswali vizuri, tatizo la shahawa litaondoka. Utaondosha shahawa katika moyo wako, utamweka Allah, kwa sababu sala ni dhikrullah, ala bidhikrillahi.
Tatma'innul qulub. Asema Allah tabarak wa taala, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat sawfa yalqawna ghayya. Haya matatizo tunayaona hata kwenye nyumba zetu. Mwanamke ambaye hasali hawezi kujistiri, kwa sababu swala inamfundisha ndani ya chumba ajistiri, je nje? Ndani ya rumu yake peke yake, akitaka kusali mpaka afanye nini? Sasa kama mtu anamstiri Mungu akiwa peke yake, je akiwa nje? Kwani kuna Mungu wawili, wa barabarani na wa chumbani? Ni ule ule. Kwa hivyo atakapoisimamisha swala, itakaposimama vizuri katika majumba, tatizo hili litaondoka. Lakini ni kwamba swala inapuzwa. Swala haiswaliwi jamani nyumbani kwetu. Nyumba nyingi zinapuza swala, na ndiyo matatizo yanakosekana maadili, kwa sababu Allahu sala watabau ashahwa. Wakipoteza swala wataingia kwenye shahawa. Tatizo la pili, idha ahsasta bishaqa wa adamu tawfiq, unapojipata kwamba wewe maisha hayakukubali, dhiki tu unavyofanya mambo hayawi. Wewe wakati wote kama wanavyosema nguo haikauki maji, basi chunguza mahusiano yako sana na wazazi wawili, kwa sababu kama kuna kasoro na mzazi, wewe huwezi kufaulu katika maisha. Utakula ngumu, kwa sababu dhambi zote utalipwa akhira, isipokuwa dhambi ya wazazi wawili inaanza kulipwa hapa wapi? Ulimwenguni. Sasa usijisumbue ukaanzisha miradi hii na hii kifeli kifeli. Kabla hujaanzisha jiulize maswali haya: mimi na wazazi wangu uhusiano wetu uko vipi? Kiasi utakavyotengeneza uhusiano wako na wazazi utakuwa mzuri, Allah atakuondoshea matatizo na dhiki za kimaisha. Asema Allah tabarak wa taala kwa ulimi wa manabii kadhaa kama Isa, Zakaria na Yahya, wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Nabii Allah Isa alisema mimi katika alionipa Allah tabarak wa taala amenijalia mimi ni mwema kwa mzazi wangu. Kule kuwa mwema Allah hatonipa dhiki za maisha. Vijana tunaotafuta maisha ya furaha, tunaotafuta maisha mazuri, utakula mongokaa mpaka kitaa kibadilike. Huwezi kuipata furaha kama wewe na mamako kuna dukuduku. Huwezi kuipata furaha kama wewe na babako kuna tatizo. Rekebisha hili, Allah atakufungulia hayo mengine. Lakini tatizo la tatu, idha sha'arta bil iktiyabi wal lank, na unapohisi kwamba wewe huna raha ya nafsi kiasi unavyofanya starehe zote, lakini wewe wajisikia una hela, una nyumba yako, una mkeo, una hiki, lakini nafsi yako haina raha, basi usifunge mahirizi mengi. Kinachotakikana, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan kitabu. Kama si msomaji Qur'ani huwezi kuwa na furaha wewe. Na hatusomi Qur'ani. Leo siku ya Ijumaa twahimizana Suratul Kahfi. Kama wewe waingia msikitini saa 6:30 ulisoma lini Suratul Kahfi? Utakuwa umeisoma lini sura? Sasa kama sura moja huna nafasi nayo kwa wiki kuisoma, utakuwa unasoma juzu moja kila siku. Maisha ya furaha yamepotea kwa sababu tumekiacha kitabu. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sisi hatukuteremshia Qur'ani ili upate dhiki. Ina maana ukiisoma Qur'ani dhiki imepotea katika maisha yetu. Tuko tayari kila mmoja kusoma message, tuko tayari kila mmoja kuhisabu pesa zake muda wa dakika 10, 20, lakini hakuna yuko tayari kila mmoja kusoma angalau peji 2 za Qur'ani kila kipindi katika swala yake. Vipi tutamaliza maisha? Jamani, namalizia kuambia Tuelewe, furaha haitoki nje, furaha ni ya ndani. Furaha huipati kwa mali, kwa sababu mali yaweza kubadilika yakakuletea hasara. Watu hupigana akafungwa jela kwa ajili ya pesa zake, au sio? Mali haileti furaha, lakini furaha ni ile itakuwa ndani. Na ndiyo siku moja Iblis alayhi salam, lanatullahi alayhi, Iblis lanatullahi alayhi aliweka mkutano, akaalika wale mashetani wake minal jinni minan nas wan nas minal jinnati wan nas, akawaita wote wale wafanyikazi wake, akawaambia leo lunch kwangu. Katika mkutano ule Iblisi aliwaambia, nataka mpige lunch vizuri, lakini muzalishe, kila mmoja azalishe kwenye kichwa chake. Tufanye jambo gani ambalo tukimfichia mwanadamu basi mwanadamu huyu atabaki kulitafuta, atakuwa hana nafasi tena ya kujua maisha yake mazuri. Tumfanyeje? Kile kitu mwanadamu ambacho ni cha thamani sasa tumfichie ili ababaike nacho, amsahau Mungu, asahau kwamba kuna janna, asahau neema zote za Allah. Katika kutoa rai, mmoja akasema nasru tharwatahu, kila mwenye mali yake tuyaibe, tutume askari wetu akaibe yale mali tuyafiche. Iblisi akamwambia hapana, ushafeli. Sisi tunataka mali ibaki ndio impeleke mbio. Tukishamuondoshea mali atarelax huyu, lakini akizihesabu atakuwa hataki zipungue, zikiwa kidogo atakaziongezeke, kwa hivyo atakuwa hana time. Hiyo imekoseka hiyo. Mwingine akasema, akamwambia nasruqu aqlahu, tumwibie akili yake iwe haifanyi kazi. Asema ushanikoseshea customer motoni. Mtu kama ana akili haandikiwi dhambi. Sasa mimi nitakwenda na nani motoni na wote wandozimu? Wewe bwana vipi wewe? Mimi nina haja ya watu. Inna shaitana yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Mimi nataka kundi kubwa la kwenda nalo motoni. Wakikosa akili sina mtu. Akainuka mmoja katika wanawake wa kishetani akamwambia, mimi nina rai. Ehe, rai yako ni nini? Akasema tumfichie furaha yake. Mwanadamu anachotafuta katika dunia ni saada, ni furaha, yani ajifili kwamba yuko happy. Sasa tuifiche hii furaha. Tukiificha furaha, hilo litamfanya yeye, tukimwibia furaha litamfanya yeye aitafute kila mahali. Iblisi akakubali, akasema kweli, hizi mbio zote, anayeoa atafuta saada, furaha; anayefanya kazi kutafuta pesa impe nini? Furaha. Anayetafuta cheo awe mbunge awe rais, lengo apate nini? Furaha ya nafsi. Tuibe furaha. Iblisi akauliza swali lingine, lakini sasa tuifiche wapi furaha? Wengine wakasema ndani ya bahari. Asema hamwajui wanadamu, wapeni miaka 10 tu wataunda vyombo waende wakaitoe huko mbinguni, wataunda ndege wakaitoe kokote. Mmoja akasema tumfichie furaha katika moyo wake, kwa sababu mwanadamu hatojua kwamba furaha moyoni ataitafuta nje. Iblisi akasema kweli. Sasa hili ndilo lililopatikana kwa Iblisi, akamuunga mkono akamwambia ni kweli, tukiificha furaha katika moyo wake yeye atakuwa akiitafuta kwa wanawake, kwa mali, kwa nini, kujenga magorofa makubwa. Ona kila analofanya, kila mmoja aitafuta furaha nje kwa kivyake, lakini furaha, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Furaha ya mwanadamu iko ndani, ndugu zangu waumini, na huwezi kuwa na raha ila uwe bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, mpaka uwe tayari kumlekea Mola wako. Ndio Allah akasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Watakayekubali wakasema Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, alafu akawa tayari kukubali kwamba Allah ndiye msimamizi wangu.
Huyo fala khawfun alaihim, hana hofu, watakuwa hawana uoga kwamba kesho mambo yatakuwaje. Wanajua tuna Allah atatengeneza mambo. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika kwa walizozikosa, kwa sababu wajua hatungezikosa ila kuna kheri kuliko kile tulichokikosa. Imani ya muumini mzuri, anaamini anachokikosa Allah humwambadilishia kizuri kuliko kile. Ndio Mtume akafundisha, ukaondokewa na kipenzi katika dunia na ukafanya subra kutaraji Allah, malipo kwa Allah, Allah hukulipa pepo, ukapewa janna, unapewa kubwa kuliko lile lilokuondokea. Ndio kuna mwanachuoni alisema maneno haya, akasema muumini atakikana aamini kushukuru neema, na hata ile neema iliyokuondokea amini Allah ana neema kubwa amekuwekea kuliko ile. Kuna mmoja jitia msomi wa kileo akamwambia, wewe mwanachuoni unaamini duniani neema kubwa ni nini? Akamwambia, neema kubwa nilionayo mimi akamwambia akili. Sasa mwendawazimu akiondoshewa akili amepewa neema gani nyingine kubwa? Akiondoshewa akili mwendawazimu amepewa neema gani? Mtu ana akili akafanywa kichaa, neema gani kubwa zaidi ya hiyo? Na neema kubwa ni akili. Akamwambia, we ni mpumbavu sana. Hawa watu wote wanaotaka uraisi, wanaotaka nini, wataka kuwa na uhuru wa kutoulizwa, na hakuna kiumbe asiyeulizwa isipokuwa nani? Mwendawazimu, au sio? Aweza kukupigia jiwe gari lako alafu kasema akili mali wala. Angalia, hajui maskini, avunja gari. Angekuwa na akili huyo ungemfanyaje? Ngumi kuruka. Lakini ana kichaa, utamhurumia yeye. Hapa duniani la yusalu amma yafal, ikifika akhira ndio kabisa kitabu chake safi. Kwa hivyo utakuta hata yule alipokonywa akili amepewa kubwa zaidi la kuipata pepo bila ya hesabu. Wapenzi waumini, ni wajibu tusimame imara katika maisha tulionayo kuilinda imani zetu. Nyumba tusiwaachie kina mama, nyumba zetu sisi waume. Sisi ndio masulia, tujue watoto wetu. Na likizo hizi zimeanza, jua mtoto wako yuwafanya nini, jua mtoto wako yuenda wapi, jua mtoto wako asoma nini. Subhanallah, leo juzi juzi nimesoma karibuni mpaka kwenye katunzi hizi wameingiza katunzi za ugei na nini. Watoto wadogo wakicheza makatunzi ndani wameakti katunzi za kufundisha, yani tabia shudhudhi ya mume na mume na mke na mke, ili liwe tendo la kuzoeleka. Na huu ndivyo ulimwengu. Ni lazima waumini wasimame na imani yao ili tuipate faida na saada ya duniani na akhira. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr.